Ah, blaza, umeona shemeji yako? Blaza, mbona umekasirika? Kuna tatizo gani?
Ndugu wangu, yule ndio binti ambao uliniambia kwamba ni mchumba wako?
Ndio, ndio.
Sawa. Sawa.
Nini tena kaka? Kaka, mbona unakasirika hivyo? Kisa binti yule? Eh? Kaka, niambie. Kaka, shida nini? Kaka, nielewe basi. Blaza. Blaza. Shida nini blaza?
Mimi ni kaka yako?
Ndio, huyu ni kaka yangu.
Wa damu kabisa mimi?
Ndio.
Okay. Kama mimi ni kaka yako, huwezi kumuoa yule mwanamke.
Ah, blaza.
Hauwezi kumuoa yule binti. Unaniletea changu doa nyumbani. Huwezi kumuoa yule mwanamke.
Kaka.
Sijui hata nifanyaje rafiki yangu.
Eh, kabisa.
Hebu cheki mwanangu, cheki. Anzia tu hapa juu, ona. Anzia hapa juu.
Kweli kabisa.
Yaani mtoto anajilengesha mwenyewe.
Kula.
Ah, baba vyakula hivi ni vibaya.
Unafeli wapi? Hebu mjibu kwanza, naona SMS nyingine.
Sasa ndugu yangu Ansi, wewe Ansi unapendaga mambo haya wewe.
Kula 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 baba. Unaona shemeji yako yule home kule.
Yes.
Ah, sasa hizi nimeshaanza kumtema tema, naona yani anaanza kuniganda. Natafuta mtoto mkali, nataka nipate mtoto mkali mmoja hivi. Nipate mtoto mmoja mzuri hivi. Yule hapa ni mteme.
Ah, sema nini Ansi rafiki yangu? Unataka kuwa na tamaa rafiki yangu.
Sasa mwanangu, hivyo vimeumbwa kwa ajili yetu.
Ndio.
Sawa? Kwa ni kutumia.
Sawa rafiki yangu, lakini sasa unataka kuzidisha. Kweli ndio mikato yetu, lakini unataka kuzidisha Ansi.
Ah. Kwani wewe umeniona na wangapi?
Ah, Ansi ule sio kama wanne vile.
Eh? Ah, wale wengine walikuwa wanajishobokesha tu, yani hamna lolote, wanajishobokesha.
Mambo yako sio rafiki yangu. Punguza, punguza. Najua ni mikato yetu kweli.
Sasa hivi unasikia sasa, tu nikupange. Sasa hivi sawa, nataka nitafute mmoja. Sawa, mmoja wa mwisho. Yaani wewe ndio utamjua mmoja wa mwisho kabisa. Yule pale naona ni mtemi kwa sababu simuelewelewi. Yule pale namtema, afu nataka nitafute mwingine wa mwisho, yani ambayo yani hautosikia tena mtu mwingine tena tuje mwingine mle.
Okay, kama kweli umeamua, itapendeza sana. Ila sidhani kwa tabia yako wewe, sidhani.
Usiwaze, usiwaze. Usiwaze babu, ishaacha. Sasa ishakuwa.
Okay, poa.
Lete mada mpya kwanza.
Ah, madam.
Achana na mada za madeni.
Ah, madam pani yale yale.
Mwanangu kuna mjomba amenipigia simu. Ananiambia niende mjini. Sasa ndo akasema kuna bonge la dili, yani kuna dili la hatari huko town. Sasa ndo naangalia hapa nipime maji na unga. Maana naona hapa hata kijijini penyewe hapa hata hapaeleweki yani. Hela kwenyewe haipatikani. Unajua tena. Nataka niangalie nikipata ramani fresh nichomoke niende town. Wewe unaonaje?
Mwanangu hiyo iko njema. Lakini sema nini? Utaniacha wakati gani friend? Nimekuzoea kinyama. Alafu sasa
Alafu sio ile, sasa sio ile kwamba eti ndo muda mrefu sana, sijui miaka mwaka, hamna. Yaani ni kama wiki mbili tatu ndio nitakuwa nishageuka. Sio muda mrefu sana. Yaani ni wiki mbili tatu afu ni bonge la hela mwanangu, wewe mwenyewe utafurahi.
Au sio?
Hautaamini yani.
Ah, mwanangu njema kama utanisahau njema, lakini sema tu wewe ukiendaga huku yani unakuaga busy sana.
Tena ikitiki unaweza kushangaa tunaweza tukaondoka wote.
Ah, mwanangu itakuwa njema sana.
Baba.
Tena hiyo ndio imekaa sasa.
Tunaweza tukaondoka wote.
Eh, ndio imekaa hiyo. Mwanangu posti za leo sizielewi. Wewe acha tu.
Oya. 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 Cheki watoto hao. Unaona?
Wapi sasa? Ah, mwanangu, zahabu mpya hizo.
We dada. Wadada na shida jamani.
Mimi huyo.
Huyu hapa. Na shida na huyu hapa. Yes. Naomba tuongee kidogo. Mambo. Kwema. Umependeza.
Asante.
Wewe mzuri jamani.
Wewe kaka, hebu sema shida yako, usinipotezee muda.
Si ndio nimekuita jamani, kwani tumegombana? Mimi unanijua? Sasa mbona unanijibu hivi? Eh?
Wewe unanipotezea muda na mwenzangu kule nimemwacha ujue. Ongea.
Nisikilize sasa. Sawa. Mimi nimekuona unapita hapa, kuna dada mzuri, nikakuja nikuulize labda wa wapi? Labda kwenu wapi?
Kwani wewe inakuhusu nini labda? Ujue kote. Mimi kwanza ni mgeni hapa. Mimi ni mgeni, kwanza sikufahamu, sikujua.
Kwa hiyo sitaki kujua kwenu jamani. Haya basi, sio kesi. Naomba namba yako ya simu. Naomba ya simu.
Namba yangu ya kazi gani? Wewe, uwe na namba yangu mimi.
Wewe mdada. Naomba
Wewe kaka umetumwa nini?
nisikilize.
Mbona zinaendelea kusikiza mziki tu hapa, mimi naibishwa hapa mwanangu. Ah, feli na wewe. Ah,
Rafiki yangu vipi?
Umeona sasa mtoto alichotaka kunifanyia hapa?
Kwanza imetokea nini?
Namsimamisha, anajiona nani, sijui anajiona queen sana. Da, yani hadi sio poa.
Umefanikiwa ulichokitaka pale au imekuwaje?
Nimefika hapo namuita sasa mtoto. Namuuliza jina, ananicrush. Namuuliza, namuomba namba ya simu ndo kabisa akanifyonza afu akatembea. Yaani mtoto mwanamke mwenyewe. Hivi sijui hujai kuona hata sehemu labda. Afu dada unajua nini? Mimi muoni, afu sema haelewi. Mimi sio kuja kuchomolewa na mtoto kama huyo hapo.
Ah, Hansi rafiki yangu.
Da.
Yaani nikazania ni kitu ambacho labda umeenda kule umepigiwa simu ya matatizo nyumbani. Kumbe ni kitu ambacho tu umeenda ukakataliwa.
Amenikatalia mwanangu, ana eti mimi sijai kuona mtoto au mwenyewe sema. Eh? Hapa kijijini nani ananizingua mimi?
Rafiki yangu unafeli.
Kiaje tena?
Unafeli. Hilo jambo sio la kukuweka katika hali hii. Umeona? Kumbuka wale ni wageni. Bado ni mwanzo Hansi. Eh? Hivi labda nikuulize swali rafiki yangu. Hivi je, ungemfuata yule dada pale ukamwambia hayo mambo uliyeenda kumwambia akakubali, hivi ungemfikiriaje yule dada?
Kweli. Hapo umenipa point.
Umeona?
Nilikuwa nimesha kichwa kimesha maji.
Umeona?
Hapo umenipa point.
Umeona rafiki yangu? Halafu kitu kingine, siku zote wanasema ni ngumu sana kwenda mgodini kupata dhahabu bila kuisotea.
Uhakika.
Huo ni mwanzo.
Ila mwaje mtoto mwenyewe.
Mtoto mkali yule. Wewe mambo yako yale ndugu yangu, haipaswi uwe katika hali hiyo.
Sheria basi. Sasa sikia.
Yes.
Hapa mimi mwenyewe bado hata ila hapo nimejipanga fresh. Na maana hapo nimejipanga, nimekuelewa kabisa. Sasa sema tufanye hivi.
Ndio.
Hapa tumekaa sana, tumeshachelewesha sana nini.
Yes.
Tufanye hivi. Hem, tuende nisindikize hapo, mimi nipitie simu yangu, maana na muda nayo sija nani. Power bank yangu yenyewe imeungua.
Okay.
Ndio maana nimeweka kwa jamaa pale.
Ah, ile power bank yako ile?
Eh.
Okay.
Ile imeungua mwanangu. Yaani hapa paka niende town tena. Alafu twende kuna mishe fulani ile nilikwambia jana, unaikumbuka?
Ah, ile mishe ya jana ile?
Eh.
Ah, jana jioni pale tulipokuwa tumekaa pale.
Eh.
Ah, basi haina shida.
Eh, hem twende zetu mwanangu.
Haina noma. Uhakika? Ah, Hansi.
Vipi baba?
Alafu wewe.
Hey, mambo.
Poa, vipi?
Ah, mambo.
Kwema.
Basi. Hivi unanikumbuka kweli?
Hapana, sikukumbuki.
Nilipita siku moja hivi, tulikuwa tumekaa wawili sehemu fulani hivi, afu nikawaita hivi. Afu nikaongea na yule dada mwenzio yule. Bado hujanikumbuka?
Ah, nimekumbuka.
Hivi yule mdada wewe unamjuaje? Hivi anakaa wapi labda nikitaka kumpata labda hivi?
Yule ni rafiki yangu sana. Na nimemwacha hapo gengeni.
Jina lake unaweza ukaniambia?
Kwani shida unataka nini? Mbona unaniuliza hivyo? Alafu mimi yule ni rafiki yangu sana wa karibu. Kwani vipi kaka?
Ah, dadangu nilikuwa naomba tu nisaidie. Nimjue. Kwani mimi nikimjua kuna shida gani? Jamani, mimi sio mtu mbaya.
Unaweza kuwa mbaya, maana unaniuliza sana maswali, mara unasema oh sijui anakaa wapi, sijui na nini. Alafu yule ni rafiki yangu sana, siwezi kukwambia kitu haraka haraka. Kwani mimi ni mwenyekiti wa kitongoji?
Ah, okay. Basi naomba unisaidie jina lake, sitakuuliza kitu kingine tena, naomba.
Jina lake anaitwa Ana.
Anaitwa Ana, eh? Sasa nikitaka kumpata nampata vipi?
Yule anakaa mtaa wa Stabei.
Namba yake basi labda.
Nimemwacha huko gengeni, akipita atakupa namba za simu.
Kwa hiyo umemwacha, unasema umemwacha wapi?
Nimemwacha hapo chini gengeni.
I see.
Kwa hiyo nikisubiri hapa ananikuta hapa, sio?
Wewe msubiri hapa hapa.
Achelewi sana.
Eh, maana mimi nawahi huku.
Ah. Okay. Poa basi, nashukuru dadangu.
Haya, poa kaka.
Okay.
Eh.
Nice.